Qamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Limadha? Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqallahu al-azim. Kabla hatujaanza khutba yetu, ni kawaida siku ya Ijumaa huwa kuna watu kwa itikadi yao ya siku ya Ijumaa, na si itikadi mbaya, kwa sababu siku ya Ijumaa mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea kwamba ni siku ya tofautiana na siku nyingine, ndio khairu yaumin tala'at fihi shams, siku bora ambao kwamba jua limechomoza ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo na kwa ajili ya mkusanyiko wa swala ya Ijumaa, watu wakawa wapenda kupatiliza nafasi ya kumlilia zaidi Mwenyezi Mungu kwa matatizo na dhiki na haja. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amtatulie haja zake, na kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa wazazi wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, makalati zetu, mashangazi zetu na Waislamu wote, Mwenyezi Mungu awarahamu, awabadilishie makaburi yao yawe ni raudhatun min riyadhil janna, awakutamanishe na wema, awalipe mema yao, awafutie madhambi yao. Na sisi siku ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Suala natakalo kuliuliza, je, Ramadhani imeisha? Ustadh, mpya hiyo. Na mfungo kwanza leo tuko mwezi 21, wewe tuambie Ramadhani imeisha. Kwa nini nikauliza swala kama hili? Nafikiri tutakubaliana kwamba nafaa kuuliza swala kama hili ikiwa kutakuwa wako baadhi ya Waislamu wanaifahamu Ramadhani ni mwezi peke yake, hawafahamu kwamba Ramadhani ni ibada. Ikiwa wewe utatukulia Ramadhani ni mwezi, kweli umeisha. Lakini ukitukulia Ramadhani ni ibada, waabudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Mwenyezi Mungu alituambia sisi katika ibada hakuna ku break, hakuna kupumzika. Wale wenzetu waliambiwa fungeni mpaka mumuone Yesu, hakuna kula non stop. Sisi Mwenyezi Mungu hakutuambia fungeni musile mpaka munione, lakini bakini katika kuniabudu mpaka mkutamane na mimi na hali na nyinyi mko kwenye nini? Ibada. Tofauti yetu sisi na ya wao, tofauti yetu sisi na ya watu wa Shakahola, tofauti ya watu sisi wa dini ya Kiislamu na wale wanaoifahamu dini ya Kiislamu kwamba sisi msimamo wetu na dini yetu yatuamrisha waabudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Baki wewe siku zote uko kwenye ibada, Mpaka mauti ya kufikia na wewe muabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna off katika ibada, hakuna mapumziko katika ibada. Ama wao watu wa Shakahola yao funga mpaka umuone Yesu. Sasa cha ajabu kwamba nyinyi mwafa na Yesu atarudi tena hapa duniani. Sasa ukifa utapata kuonana naye? Si uzuka ono? Hoyo Yesu atakuja hapa duniani, manake hata wao waitakidi Yesu atarudi. Sasa wewe wataka kwenda hoko ambako Yesu hako hoko. Mtu utaka kumonana na mtu simuende kule aliyoko, mgoje hapa hapa, ili kuwafunga usife. Lakini funga ufe hono si. Lakini ndugu zangu Waislamu, tukio la Shakahola, tukio walolifanya watu wawili, Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel, kwetu ni alhamdulillah, ni neema kubwa kwetu sisi Waislamu. Si neema kuwa wameua watu, ni neema ya kuonesha vipi dini ya Kiislamu yatakiwa kuhuisha watu, haitakiwi kuua watu. Huyu Pastor Ezekiel, ni Ezekiel litakavyokuwa, ni mtu alikuwa akijigamba sana na akituponda sana sisi Waislamu. Angalieni Waislamu wanakuja hapa wanataka dua. Angalieni, mimi niliwahi kutoa klipu nikamwambia usiwe na haja kutuambia Waislamu waja hapa kutatuliwa matatizo. Ni Wakristo wangapi wana matatizo, mbona huwatatuli? Au kama wewe watatulia watu matatizo, mbona wachukua pesa za watu? Kama wewe ni mtatuaji wa matatizo ya watu, usichukue pesa za watu. Kuchukua pesa za watu kuwatukulia matatizo ni kuwaongezea watu matatizo au ni kuwazidishia watu matatizo? Meshindwa hata na Firauni. Firauni Hamana alikuwa ndio mustasharul kabir, ndiye mnamuitaje PS, personal secretary, si ndio wake yeye. Siku moja alikwenda kwa Banu Israeli akakusanya kodi pesa. Hamana akaja kwa Firaun akamwambia, wakaona yuingia na mali mingi, mali haya toka wapi? Asema nimechukua kwa mabanu Israeli. Akamwambia la, kiongozi hataki achukue pesa kwa watu, ataka yeye awape pesa watu. Sasa wewe watatulia watu matatizo kisha watukua pesa kwa wao, wewe kweli ni kiongozi wastahiki? Na angalieni Waarabu wana msemo wasema, kullu ina'in bima fihi yallahu, kila chombo humwaga kiliomo ndani. Chombo ukitia asali kitamwaga nini? Asali. Ukitia maji kitamwaga nini? Hakiwezi chombo ulotia mchuzi kikamwaga pilau. Kitamwaga mchuzi. Pastor Ezekiel imedhihiri kwamba hamu yake yeye si waumini, hamu yake yeye nini? Pesa. Kitu cha kwanza alipotoka kwa bondi aliiambia koti, naomba munifungulie akaunti zangu 16. Hakusema naomba msiwakataze waumini, kwa sababu waumini kwake si muhimu, lakini pesa alonazo kwake ndio nini muhimu. Hawa ndio wajifanya ati watu walingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu ati wajifanya wao wana dini na wapenda dini. Na huyu Pastor Ezekiel, kuna mapasta wengi, lakini kila mmoja yuangalia dini yake, lakini yeye ndiye alianza kutuingilia sisi Waislamu, na Mungu amemuonesha hapa kwamba wewe nitakufedhehi duniani kabla ya akhera. Ni serikali tu ya msitiri, ni serikali tu ya zibaziba, lakini hakuna urefu usokuwa na nini na ncha. Sasa yeye baada ya kulalamika amekosa waumini, amekosa imani, manake siye tena yule anayeaminiwa. Wewe ingia kwenye kuangalia watu wanavyocomment kuhusu yeye ambao si Waislamu, vipi wamekosa imani kwake yeye. Leo angalia ni mapasta wangapi wanamkejeli pasta kama huyu kwa vitendo alivyofanya. Yote nini? Kuingilia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Nitakalo mimi ni hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi. Mwenyezi Mungu mwanzo amekuja kuelezea Qur'ani, akasema hii ni Qur'ani haina shaka, hakuna aya ndani ya Qur'ani yastahiki mtu kuifanyia shaka, na ikiwa una shaka nenda utatolewa shaka katika aya kama hiyo, kwa sababu yako maelezo ambayo kwamba hayana shaka, la raiba fihi, na kazi yake hudan lilmuttaqin. Lakini muttaqina ni watu gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi. Kitu cha kwanza ni kuamini mambo ambayo kwamba huyaoni mbele ya macho yako, ni kuweza kuitumia fikra yako. Ni kweli anayeswali atalipwa kadhaa, ni kweli anayefunga atalipwa kadhaa, ni kweli anayefanya kadhaa, ni kweli. Yani mambo yale alghaibiyati, mambo ambayo kwamba hayako mbele ya macho yako. Je, wewe waamini? Angalia kitu cha kwanza, kuswali kazi rahisi, kufunga kazi rahisi, lakini al-imanu bilghaib. Mimi nikisengenya, ni kweli nitakula nyama ya maiti ambaye kwamba ameshabadilika? Mimi ninapogombana, ni kweli nikigombana na mwenzangu ndio nimegombana na Mola wangu? Ni kweli? Haya ndiyo mambo muhimu. Kitu cha kwanza, Qur'ani kazi inayofanya inamuongoza yule ambaye kwamba alladhina yu'minuna bilghaibi, baadaye ndo wayuqimuna salata. La tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ndugu zangu, iwe kuna siri yoyote nyingine isiyojulikana, lakini tuone kwamba namna gani wasokuwa Waislamu wameweza kuelezwa maelezo hata hayana qala Allahu wala qala Rasulullahi. Manake ukenda kwenye vitabu vyao hakuna kwenye kitabu chao kwamba wao wanakutoa sadaka kumpa pasta, hakuna hata kitabu kimoja. Lakini wakaweza kudanganywa mpaka wakadanganyika. Mmeona nyinyi juzi Pastor Ezekiel asema nini? Nataka serikali ijue hizi pesa zangu zatoka wapi. Leo tu mumechanga 300,000 kwa siku moja. Na ujue wendao pale si watu kwamba ni mabusinessmen wote, ni watu walala hoi. Lakini waliambiwa maneno gani mpaka ikawa kwao ni rahisi kuweza kutoa? Sijaja hapa kuambia tunataka mchango, la. Sijaja kuambia hapa tunataka msaada, la. Lakini niko hapa kukwambia ni neno gani ambalo halikutumika qala Allahu wala qala rasulu, mpaka akaweza ule muumini kuweza kutoa na yeye hana cha kutoa. Wale waumini wanaoitwa kwao ni waumini. Maana kila mmoja huita waumini wangu, waumini wangu. Hawamwamini Mungu wala hawamwamini Yesu. Manake kwao kwenye vitabu vyao vinao kitu kinachoitwa zaka, kama sisi zaka, kwa sababu dini ya mitume wote ni dini moja. Swala ni swala, swala ni swala, saumu ni saumu, zaka ni zaka. Hakuna saumu ya kufunga haijaja kwa mitume, hata kufunga siku mbili. Angalia, alowahi kufunga siku mbili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi nikilala Mwenyezi Mungu hunipa chakula, hunilisha ambao nyinyi hamuwezi kupata nafasi hiyo. Lakini akatuambia sisi msifanye nyinyi hilo, toshekani. Na ndio kaona Ramadhani kwetu sisi haiko kwenye miezi ya kizungu. Kwa sababu gani? Kuna siku tutaipata iko kwenye kusi, kuna siku tutaipata iko kwenye nini? Kaskazi. Wewe siku zote mwezi wa sita na June Julai siku zote ni upepo. Hujawahi kusikia June Julai mara hii imekuwa shwari. Kwa sababu miezi ya Kiarabu Mungu aliipangilia itembee katika weather tofauti tofauti. Mara hii mkipata Ramadhani kwenye kufungua siku fupi, mara upata Ramadhani siku ndefu. Kuna siku watu Ramadhani, kuna nchi Ramadhani wengine hufunga masaa 4. Kuna na siku hufunga masaa 16, masaa 18. Bahati yao. Mara hii nimepata bojo, mwakani subiri kigongo. Nakumbuka kama miaka mitatu minne iliyopita Ramadhani UK ilikuwa takriban karibia masaa 17 au 18. Wakashukizana hapa, kila muuliza wewe Ramadhani hii ametamani kufunga na mama, hakutamani mama, amekimbia masaa kule. Ndio kweli, mama siku zote huko. Uyaiona Ramadhani ile mwaka huu ilikuwa masaa mingi. Jamaa wakakimbizana, wakashukizana huko ati mmemtamani mama. Yeo ndio umemtamani mama? O mama, Ramadhani hii ndio umejua kwamba una mama? Ala kulli hali, hikma ya Mwenyezi Mungu kusudi kuonesha kwamba kitu cha Mwenyezi Mungu kinaenda na hikma kubwa aliyoikadiria yeye Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia alladhina yu'minuna bil ghaibi. Hawa tu waambiwa fungeni muone Yesu, wale wamekwenda wakapuputika. We, maanake ilikuwa swala, shekhe, wewe ushawahi kuonana naye huyo Yesu? Siku moja kwenye meli kuliibwa. Kwenye meli kuliibwa. Kulipoibwa jamaa akasema tufanyeni kiapo. Sio Waswahili wao wana zile ziapo. Kiapo ni kipi? Wakasema weka shoka motoni. Kila mtu afanye aje afanye nini? Arambe. Shoka limewekwa motoni lekundu. Sasa kuna bwana mmoja kina sisi wajanja, akubali tu. Akaenda mahali hendi tu na moyo, henda na pamoja na nini? Na akili. Ukija msikitini kuja na moyo wako na akili yako. Uambiwalo lipime. Akaambiwa haya njoo urambe. Akasema shekhe, wewe umeiba, ramba wewe mwanzo tukuone. Ramba wewe shekhe tukuone kwamba shekhe aliramba hakuiba, halikumuambata. Tupeleke tu sisi turambe. Sasa wewe shekhe, wewe umewahi kuonana na Yesu? Mbona nataka sisi tukaonane naye au Yesu aonana na wadogo haonani na mashekhe? Mambo ya akhi, hata logic haikubali. Hata akili haikubali. Lazima kuna jambo something else, jambo jingine limefichamana. Ikiwa watu mahodari sana wa kuchungua watakwenda kulikuta unyonyaji wa damu au ni jambo jingine lolote. Maanake hawa jamaa hawaogopi mambo haya, wanaita siku hizi ya Freemason, hawaogopi ha? Devil worship hawa hawaogopi. Maadamu wataka jambo watafanya kila aina ya njia walifikishe. Sasa lakini nitakapo ni hapa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa sisi Waislamu Qur'ani, na Qur'ani ametuambia kazi yake ya kwanza, alladhina yu'minuna bilghaib. Ni Waislamu wangapi leo hatukubali kwamba ukidhulumu basi ujue Mwenyezi Mungu asema hawezi kuingia peponi, wa kuingia peponi mpaka arudishe dhulma kwa yule ambaye kwamba anastahiki kuingia motoni. Yaani wewe umemdhulumu mtu wa motoni 100%, lakini wewe hutoambiwa ya Rabbi simule basi enda zake motoni simi uniate. Maadamu ulimdhulumu mwanzo ni lazima tuirudishe ile dhulma kwa ule alodhulumiwa, hata kama la ansuranna almadhluma walau kana kafira. Mwenyezi Mungu asema nitamnusuru anayedhulumiwa hata kama nkafiri. Muislamu umekula dhulma yake, umemdhulumu kwa jambo lolote, ujue Mwenyezi Mungu atakwenda kukutesa kwa ile dhulma, hata ule mdhulumu wa motoni. Je, yuminuna bilghaib, ni kweli mambo haya? Inawezekana kweli? Wewe huambiwa, wewe umeambiwa funga sita tu mambo kazi. Au ungeambiwa funga muone Mtume Muhammad ingekuwaje? Funga tena, si mimi, ni yeye Mtume amekwambia funga sita mambo kazi. Sasa tukio la Shakahola tunataka tulipime kwa mpangilio wa imani gani walotiwa nayo wale. Je, walishikwa wakanyongwa nyongwa au ni hawa walikionekana kuputika, mmefunga una kwa nini ufunge? Shekhe menena, pasta menena, ukifunga utamuona nani? Yesu. Utaona na Israeli baba, si Yesu, walionana na Israeli. Kadhalika namna gani watu katika imani wanachokiamini hawataki kusikiliza ya watu. Jamanini, hayo hayafai, hakuna Yesu huko. Pasta amesema. Leo sisi Waislamu twapiga kelele, mashekhe kila mimbari, jamanini Waislamu tusitete sisi kwa sisi, tusigombane sisi kwa sisi, tusikatane sisi kwa sisi, tusichukiane sisi kwa sisi. Shekhe utasema mpaka useme basi, Letu lile lile. Mimi hata akashuka malaika, mimi hata akashuka Jibrili. Je, Jibrili ushukia mitume, atakushukia wewe? We malaika ambaye atashuka kwa ajili yako wewe ni malaikatu qabdhil arwahi, malaika kutukua roho. Wewe huna hata imani, malaika kushukia kwa lipe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Innal ladhina qalu rabbuna, wale ambao kwamba wao wamesema rabbuna Allah, kusema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, kisha asitosheke, thumma istaqamu, akawa na istiqama, akawa na kudumu, akawa na kufuza, akawa na kubaki katika kilma cha kuwa Rabbi Allah, basi hao tatanazalu alaihimul malaika. Ehe. We, haiwezekani mtu kusema Rabbi Allah na yeye ni mtesi, hajasema Rabbi Allah. Jamanini, dini si tukusat, dini si sherehe tu, dini ni haqaiq, dini ni mambo hakika. Juzi tumezungumzia katika hutuba ya Idi, mtu anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wewe wasema Allahu akbar, na wewe nyumba ukaao ni mali ya warithi wenzako umewapokonya. Kweli wewe umesema Allahu akbar? Wewe wasema Allahu akbar, mshahara ulao mali ya haramu. Kweli wewe umesema Allahu akbar? Wewe wasema Allahu akbar, ni utesee, umeteta na wazazi wako. Wewe kweli umesema Allahu akbar? La, ma qala Allahu akbar, hajasema Allahu akbar. Nini faida ya kusema Allahu akbar? Na wewe wala mali ya watu, wala mali ya mayatima, wala mali ya wajane, wala mali ya mawarithi, wala mali ya umma, kisha wasema Allahu akbar Allah na kupumbaa namna hii. La wallah, haitofalia jambo. Dini ni haqaiq, ishi na hakika ya maana Allahu akbar. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wakawa na istiqama katika lile walolisema, katika lile walolizungumza, tatanazzalu alaihimul malaika, hao ndo wanaoshukiwa na malaika. Sasa watu wa Shakahola wamepewa bayinati aina gani? Ubainifu, aya, maelezo ya uhakika gani? Maana maskini utaona leo, alhamdulillah, sasa tumepata kusoma mengi, tulikuwa mengi hatuyajui, tumepata kusoma kwa hili tukio, na twasomeshwa na wao wao wasomeshwa. Walfadlu ma jaat bihi al-a'da'u, fadla ni ile ambayo kwamba adui mwenyewe atakuelezea. Ukitaka kujua sifa ya mtu angalia adui yake yuamsifu vipi. Sasa wao wao mapasta kama wao wamekuja kuelezea masala namna gani ya kuwa waumini hawafai kuambiwa changieni pasta, changieni kanisa. Lakini bado suala letu litabaki hapa. Mtu awezaje kukubali kufunga mpaka afe? We Muislamu hujaambiwa funga ufe, we umeambiwa sumu, funga upone, na hutaki. Hebu tukufanye wewe una imani kiasi gani, kisha wewe wajifanya ni Muislamu sana na kufunga pia Ramadhani huiwezi. Wewe umeambiwa swali ili uwe karibu na Mola wako, swala kwako ni nzito. Mwenzako yuenda kwenye kanisa, yuenda kwenye ibada ambayo hahisi kumkurubia. Akhi, mambo mengine yana nimeona mambo mengine hata ya kutekesha. Yani mwanamume amemshika mwanamume ati humboost, yeye ni transformer, humpa nguvu za kiume yule mwandani wake. La haula wala quwwata. Yani mambo hata akili hayakubali. Yani amemhaki tu namna hii, ati asema sisi mapasta, sisi ni matransformer, tunapeana roho na tupeana mpaka nguvu za kiume. Subhanallah. Lakini Mimi mpaka sasa swala langu, hawa waelezewa maneno ya kutoka kwa nani kwamba pasta ni transformer, kwamba ana uwezo? Mimi nitakuelezea kwamba fulani swali, unaposwali jitahidi uhisi uwe na khushu'i na hudhurul qalb, mpaka uhisi kwamba kweli wewe innamal musali munaji rabba, kwamba wewe wazungumza na Mola wako, na unapozungumza na Mola wako mueleze kila kitu, kwa sababu kitu chochote huwezi kukipata ila kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu ameelezewa nafsi gani mpaka akafika kwenye imani ya kiasi namna hii? Ana alaka gani na hiyo Injili au Taurati au sijui Biblia au sijui nini? Na mimi na wewe tuna alaka gani na Qur'ani? Je, tuna shaka yaliyomo ndani ya Qur'ani? Tuna shaka yaliyomo ndani ya ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Afillahi shakkun? Je, kwa Mungu kuna shaka? Mbona sisi Waislamu bado twaishi kwa shaka shaka? Mbona Waislamu katika kufanya ibada twawa wavivu? Ingawa wao hutuhusudu sisi, kwa sababu tofauti yetu sisi na wao, wao henda kanisani kwa ajili ya miujiza, apate miujiza kadhaa, apate kazi, apate. Unasema hakuna Muislamu unasikia anaambiwa njooni muswali ili mambo yenu yawe mazuri, la. Njooni muswali ili msiwe wagonjwa, la. Sisi tuambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah. Ukitaka kufaulu kwa Mola wako swali. Ukitaka kufaulu kwa Mola wako shikamana na ibada. Lakini mbona natakaas ni wazito kwa ibada? Safari moja kulikuwa na debate, hiwar baina Ahmad Deedat rahmatullahi alayh na mmoja katika makasisi, na ilikuwa ni Muyahudi. Ahmad Deedat alimuuliza huyu kasisi, nyinyi si mumeona katika vitabu vyenu kwamba hii Baitul Muqaddas namna mtakapoishi mwishowe itarudi kwa Waislamu, kwa nini sasa masumbua? Akamwambia ni kweli maneno unenayo, lakini maliza hiyo chapter, ni wakati gani hii Quds sisi tutairudisha kwa Mayahudi, kwa Waislamu? Maliza chapter. Ahmad Deedat kawa hana budi asome, asema ni wakati itakapokuwa alfajiri, swala ya alfajiri kama swala ya Ijumaa. Yani wakati ukiona misikiti imejaa alfajiri, kama wakati itakapokuwa inavojaa wakati wa swala, basi jua Mayahudi wao wenyewe wataambia ndo ni mtukue maana yenu. Licha alfajiri kujaa kama Ijumaa, mpaka sasa alfajiri hata kujaa kama alasiri haijai, hata dhuhuri. Maana mashallah sala ya dhuhuri watu wengi uswali nini, uswali arudi kazini, lakini alasiri ashatoka na kazini hoyo yu kwa yu imekula kwake, atakuwahi kabla feri hali ya kabla sijui wapi kule bridge hakuna kuwa na jam. Sasa angalia, yani maana ya halisi ni kuwa wakati Waislamu watakaposhikamana na Uislamu kisawasawa, wakati mtu itakuwa kwake anajifakhiri na kujizatiti kwamba yeye ni Muislamu. Leo Waislamu wengi ni Waislamu tu, lakini kujiona ni fakhri kwangu mimi, hili jambo ni aibu kwa Muislamu, akaweza kuliacha kwamba ni aibu na tukanisha Uislamu, si mchezo. Niliwahi kutoa kisa zamani, kulikuwa kuna msikiti una na mlango pale, msikiti una kama mlango hapa. Sasa ule pale msikitini kuna karibu ya msikitini kuna jirani si Muislamu, mzee namna hii. Siku hiyo ule mzee akaja ameshika panga na amevaa bukta tu na ameshika panga, hutungia msikitini akirudi. Jamaa, hii kuna nani leo mzee ametoka na panga ule? Basi mara ule mzee akapotea. Amepotea kama dakika 5 namna hii, mara amerudi panga lote damu. Akasimama pale msikitini, Waislamu hamjambo, nani Muislamu sana kwenu? Panga lina na damu, mzee mzima madamu, na anauliza nani Muislamu sana, kila mmoja ameinamisha kichwa msikitini hapo. Jamaa kainamisha kichwa, kisha mmoja akanena hule, yani kushiria imamu.
Kwamba imamu ndo Muislamu zaidi kutushinda sisi. Imamu aliruka akanena, mimi mwanzo kuwaswalisha, hata bado sijajua uzuri kuswalisha swalisha. Yule mzee akamwambia, jamanini, mimi sina tatizo, sitaki ugomvi. Mimi leo nataka kufanya sadaka kwa Waislamu. Kwa hiyo nina mbuzi, nilikuwa natafuta mtu wa kufanya nini? Kunichinjia. Nikamshika huyu Muislamu mmoja akachinja, akasema lakini hajui kuchuna. Sasa nataka nyinyi muje mmoja anichunie. Lakini hapo kushadhihiri kila mmoja, mambo kujitoa mwanga, mimi ni Muislamu na panga lile. Ndugu zangu, masala si kutoa kiswa kwa kucheka. Vipi wewe utakapokuona hunu munkar na hunu munkar ni aibu kwa Muislamu kulifanya namna hii, ukasema la, sitaki iwe ni sababu ya kuaibishwa Uislamu kupitia nani? Mimi. Vipi leo unapoona Uislamu wadhalilishwa na wewe ukasema shauri yao, Mungu huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibrili kuangamiza umma uliotangulia. Akamwambia, ya Rabbi, kuna mzee fulani mashallah ana tasbihi tunda kama kandili, ndevu piga kitovu, hukutaja sana wewe Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia anda upande ule nyumba yake anaokaa. Huyu mtu akamwambia naam, anza kwake. Akamwambia ya Rabbi walima? Akamwambia lam yatama'ar wajhuhu yawman min ma'siyati llah au min ma'siyati, hajawahi kukasirika hata siku moja kuona watu wananiasi, akasikitika akasema mambo gani haya watu wanaofanya, mambo gani umma umekuwa namna hii, hali gani umefikisha Waislamu hali kama hii, hata kusikitika hata siku moja. Shauri zao watajipanga wenyewe, miani usu. Hatari, hatari. Angalia watu walivyokuwa watu 100 jamanini kufa kwa ajili ya jambo moja. Wajua angekufa huyu na maradhi ya huyu ameshikwa na kuhara, huyu pressure, wote wamekufa lengo kwamba wataka kwenda kumuona Yesu. Na sababu ya kumuona Yesu ya kufa ni kuwa walikuwa kwenye nini? Saumu. Watumia kuwakubalisha wafunge mpaka wamuone Yesu, na wote wakafunga, wakaenda wakafa njiani. Kuna wenye siku 3, kuna wenye siku 5, wale wenye energy. Nafikiria hapa kuna na waraibu wakakubali kuwa hata uraibu. Kuna waraibu wa chai, potelea mbali, kichwa cha muuma potelea mbali, mimi namtaka Yesu, sioni sisikii, namtaka Yesu. Mimi na wewe tuna zaidi ya Yesu. Hatutaki kwenda kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha. Hatutaki kwenda kuonana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wala sitosema fungeni mpaka mumuone Mungu, la, bali bakini katika ibada. Ibada iwe ndio first priority, ulawia, kipawa mbele kwetu sisi. Hakuna kubakia nyuma, hakuna kupumzika, la nufattar, hakuna kuchoka, hakuna kutukua off. Na ndipo nilipoanza nikasema, ikiwa Ramadhani tutatukua ni msimu maalumu wa ibada tu, period maalumu, basi baada ya hapo kila mmoja arudi kule atokapo, hatujaifahamu Ramadhani. Lakini ikiwa Ramadhani tutaitukua ni kwamba waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, tubaki kwenye ibada mpaka twende tufe na sisi hali tuko twamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada tofauti tofauti. Kuna ibada ya kuunga kizazi, baki wewe waunga kizazi mpaka ufe na wewe waunga kizazi, hujawahi kukata kizazi. Kuna ibada ya kuamrisha mema, baki wewe waamrisha mema na wakataza mabaya mpaka ufe. Kuna ibada ya kuleta istighfari, ya kuleta sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kuleta dhikri. Baki kwenye kila ibada ambayo kwamba waiweza, shikamana nayo mpaka ufe. Ila hakuna ibada ya kufunga hata siku mbili. Hakuna ibada hiyo. Hakuna ibada ya kufunga hata siku mbili, si kwa dini yetu, si kwa dini yoyote, hakuna. Na anayesema huyo ni gaidi, na anafaa kutukuliwa hukumu kama wanavyotukuliwa hukumu wa magaidi wengine wote. Na ajabu mpaka leo ati huchunguzwa. Na cha ajabu zaidi Ni kuwa hawa magaidi chap chap wameruhusiwa wakapewa bondi kwa haraka, lakini angekuwa ni gaidi wa upande mwingine, salala Muhammad, tena pangine hata hayaua hapa, ameua mbali huko, lakini maadamu ni sehemu nyingine huwa ni hatari. Lazima serikali, hili ni jambo limetutia ila Wakenya wote. Kuna wanaosema Wakenya hawana akili, haswa sisi Waislamu hatumo. Hakujawahi hata Ramadhani ya korona kwamba mtu alikufa kuna korona na yeye amefunga ndo akafa, bali wengi waliotoboa Ramadhani ni kwa ajili walishikamana na swaumu. Hata wakati wa korona, alhamdulillah, tulitoboa wengi wetu kwa rehema ya Mwenyezi Mungu na kwa siri ya swaumu, kwa sababu Mtume swalla sallam atuambiaje? Sumu tasihu, sumu tasihu. Anayefunga kwa kufuata maamrisho lazima apate afia kwa upande huu au upande fulani. Na mpaka leo hakujasajiliwa hata siku moja, bal lilioko ni kuwa kuna hospitali. Haya mimi nimeyazungumza zamani, zaidi ya miaka 16. Zaidi ya miaka 16. Ujerumani wamefungua hospitali haina matibabu mengine. Matibabu yake wewe ukipimwa utaambiwa wewe somo yako masaa 4, somo yako usile wewe masaa fulani, usile wewe masaa fulani, usile, ila somo ya Shakahola peke yake ndo somo mbaya. Saumu iko, lakini tahadhari. Saumu ya Shakahola epukana na wale wasokuwa Waislamu. Na nasikia tena kumeanza tena Kwale huku nao kumepatikana watu hawapungui 100, nao wameamua hawataki kula, hawataki chochote, kufanya ibada tu. Hey, jamanini. Walikuja watu watatu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza vizuri. Lengo na madhumuni, wanataka wajue mtume anafanya mambo gani mpaka akawa mtume, mpaka akawa yani yuko top katika ibada, ili na wao wajitahidi angalau wawe baada mtume ni wao. Sikia? Sasa wakawa wamekaa nje wanaulizia hali ya Mtume swalla sallam. Kumbe mtume ndani afanya nini? Awasikiza. Mmoja akauliza, akaambiwa mtume ana tabia hufunga Jumatatu na Alhamisi. Ule bwana akasema, kumbe Jumatatu na Alhamisi tu mitafunga kila siku. Mmemshinda sikumshinda? Mwingine akauliza vipi usiku? Asema usiku hulala na akainuka akaswali kisha akarudi tena akafanya nini? Na mimi silali usiku mzima, atafanya ibada throughout. Mwingine akauliza vipi maisha yake ya kinyumbani? Asema mtume ana wanawake. Sema huku keti na wanawake haya mambo ya wanawake kutukulia time, mimi sitooa kabisa. Taki mambo ya kuoa. Mume wangu nataka sijui tamata kwa Martina pale sokoni. Nataka sitaki lolote. Sitaki mambo ya kutumwa tumwa, mara nataka nazi, mara nataka yao, mara nataka kitunguu. Mimi mwenyewe nataka ibada tu, sitaki mambo ya wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawi atuambia faka annahum aqalluha, kama wao walitukua yale mambo ya mtume wakaona mambo madogo haya yafanyayo. Mtume akawatokea akamwambia, nyinyi ndio mnaozungumza kadhaa kadhaa kadhaa, ama wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, inni la akhshakum wa atqakum lahu, mimi hakuna anayemwogopa Mungu zaidi yangu mimi, hakuna anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi yangu mimi. Lakini sikizeni, mimi asumu wa aftir, mimi kuna siku nafunga, kuna na siku nala. Hiyo ndio mimi. Wa aqumu wa arqud, nainuka usiku kuswali, lakini pia nafanya nini? Nalala. Wa atazawaju nisa, na mimi sikai, hakuna katika dini yetu kukaa bila mke. Wa rahbaniyatan ibtadauha, hakuna upadri kuketi ati wewe ni father. Basi father ahitajia upande wa pili ni nani? Madha. Ajabu, kuna father bila madha. Ulisikia wewe father bila madha? Mtu huitwa papa, baba, kuna wa pili huitwa nani? Mama. Msipoonana kihalali mtaonana, mtakuwa kama yale matezo ya ujanani huita matezo ya baba na asoteza baba na mama, hoyo sijui alikosa raha.
Kuna yale matezo ya ujanani, hata vijana wakiteza baba na mama lazima azengewe mmoja awe ndiye nani? Mama. Na huwa ufika wakati akwambia nendeni, baba na mama wataka kulala. Sasa wewe fikiria, hata vijana ni watoto wadogo, lakini wajua kwamba kuna baba na mama. Leo ati kuna dini, wewe ukifikia cheo fulani wewe ndio umeshakuwa baba, huhitaji tena mke. Jamani, ni kutezana shere huko huku na mwingine ati aitwe mama, kutezana shere. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, la, katika dini yetu hakuna masala ya ati wewe utakuwa ni mcha Mungu. Mimi hapa niliopo sasa siwezi kuwa mcha Mungu mpaka nifanye nini? Nisioe. La, bal angalia mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alihisabu kuoa akasemaje? Kuoa ni nusu ya dini. Yani dini ni pande mbili, kina swala, swaumu, zaka, hija, yote ni nusu. Nusu moja kamili iko katika masala ya kuoa tu. Haya masala ya kujenga misikiti, kujenga madrasa, kulipa walimu, kulipa sijui kusaidia mayatima, haya yote yako upande mmoja. Upande mmoja mzima uko kwa upande wa mwanamke. Na kwa nini? Kwa sababu akhi, sio yote anaweza kuishi na mwanamke. Uingereza huweza kupewa taji la kuwa wewe ni king au queen ukifika miaka 17, lakini hawaruhusu uowe kabla miaka 18. Cha ajabu, waweza kutawali nchi nzima na wewe miaka yako ni mingapi? Lakini huwezi kupewa mke ila baada ya kufika miaka mingapi? Wakaambiwa mbona? Akasema kupeleka nchi ni rahisi kuliko kumpeleka mwanamke. Kuipeleka nchi ni rahisi, yani nchi nzima ya Uingereza uipeleke ni rahisi kuliko kumpeleka mwanamke. Ndio Mwenyezi Mungu akajalia nusu nzima ya dini iko kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa hiyo usimsikie mtu anajiproud akwambia mi bwana ni shekhe na katika ushekhe wangu mimi sijaoa wala sitamani kuoa. Mwambie wewe fisadi mkubwa. Na ndio katika baadhi ya athari imekuja shirarukum usabukum, waovu wenu ni wale wasokuwa na wake. Poleni, sitomwangalia mtu lakini waovu ni wale wasooa. Mtu asopenda ndoa ni shari, hana murua, dini ameipotoa na mtu huyo si mwema. Mshairi alisema, kwa sababu katika dini yetu wa inna min sunnati an-nikah, katika mwendo wangu mimi Mtume alisema sallallahu alaihi wa sallam ni kuoa. Sasa masala ya kufunga siku zote si katika dini, hata kufunga tu kanena, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia bora wa saumu ni saumu ya Nabii Allah nani? Daud. Kana yasumu yawman wa yaftiru yawm, siku moja alikifunga. Lakini wewe tuete saumu ya Shakahola tena. Na serikali isipotukua hukumu wayatarajie makubwa zaidi. Si hawa yeo wamefungishwa siku 40 kumuona Yesu, kuna makubwa kumuona Mungu mwenyewe. Sasa sijui itakuwa siku ngapi. Hawa wasipotukuliwa hukumu na serikali, wajue mambo yatakayokutokea ni mawili, kwamba kuna mwingine atalifanya kubwa zaidi ya hili, au upande mwingine waweza kuja kufanya mambo kisha akasema mbona upande fulani ulifanya hakukutukuliwa hukumu, leo kwa nini watu fulani mwatukulia hukumu? Nyinyi mwataka kubagua baina ya dini. Serikali inaiambia isipotukua hukumu kwa tukio kama hili, watarajie mambo mawili. La kwanza ni kuwa kuna watu leo wamefungishwa kwa ajili ya Yesu wakafa, kuna wengine watafungishwa kwa ajili ya Mungu. Ambia wale ni Yesu walikata ndiani, lakini ukiwa ni kwa ajili ya Mungu sikuumia. Sisi alhamdulillah hakuna atakayekuja na saumu, saumu tayari zimeshawekwa, hakuna saumu mpya. Saumu ni zile zile, wala hakuna hata mtu ushikwa na kichwa. Ukishakuinuka wewe na saumu, mimi husema siku zote saumu ni mentally, ni akili. Ukinena mimi sifai kunywa chai, sifai kunywa chai, khalas. Mbona mtu ashikwi na kichwa usiku? Kwa sababu yeye mwenyewe ameshajiambia mimi usiku siinuki kunywa chai. Hakuna alalao akainuka, kichwa mmesahau kunywa chai usingizini. Ha? Kwa sababu mentally yake ashaiweka kisaikolojia, ashajijenga kwamba yeye akilala hanywi. Na wewe ukiamka kwamba mimi nikiamka kesho hakuna kunywa chai, huwa kama umelala, hakuna kitu, hakuna lolote.
Lakini ukisema kuna na chai, utaketi kuna na chai. Kwa hiyo serikali kitu cha kwanza hicho hakikisha. Cha pili, basi potukua hukumu, wajue kuna hatari ya upande wowote utakuja kufanya mambo ambayo kwamba yataleta athari kwa jamii, kisha wawe ngao yao, fulani aliua watu 100, mbona hakutukuliwa hukumu? Fulani alimaliza watu 100 na watoto kadhaa, mbona hakutukuliwa hukumu? Kwa nini leo iwe ni upande wetu? Kwa hiyo ni lazima wawe makini, wasiangalie kwamba haya yako ni yetu au hawa ni jamaa zetu au hawa ni nani yetu au hawa ni Mkosa hana dini, mkosa kosa halina dini, kosa halina kabila, kosa lina kuadhibiwa. Yoyote kainu mankana, anayefanya kosa, wajazau sayiatu sayiatun mithluha. Mwenyezi Mungu asema anayefanya kosa lolote afanyiwe kama lile. Ndio mimi nikawa nasema ingekuwa hukumu ni hukumu Allah, huyo angekuwa hakuna tatizo. Si umefungisha watu wamuone Yesu, ingia na wewe utamuona Yesu na wendani wake na wale hawariina, Yesu kwa 40 na wewe 40, basi tatizo lingesuluhishwa. Angejua kwamba kilomnyoa kanga manyoa ni jambo gani, lakini la, ati uchunguzwa tu. Kenya hini ukifanya jambo dogo halichunguzwi, lakini ukifanya jambo kubwa Kenya aje pao bilion atachunguzwa mpaka mwishowe, lakini aje pao 1000 sasa ionekana urahisi ni 1000 au ni bilioni? Masikitiko haya ni masikitiko makubwa. Yaani imekuwa yawapa watu moyo, ukitaka kufanya jambo fanya jambo ambalo kwamba ni nini? Ni kubwa, usifanye jambo dogo dogo. Waswahili wanamsemo kwamba ukitaka kula uyusi kula wa ndovu, manake angalau wewe uambie umekula, sio zenge kurabu amekufa ndo ule. Ye mwenyewe kitambo hana hata mori, hana hata mafuta, zengea uyusi wa kisawa sawa. Sasa nao imekuwa wengine ukwambia ukitaka kufanya jambo fanya jambo mpaka vyombo vya habari vyote vipate habari, haitokuwa lolote. Lakini ufanya jambo hata CCTV haikukuona, utafungwa mpaka usahaulike na jina lako. La mwisho ndugu zangu, madhumuni ya hutuba yangu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tusomeni Uislamu, tusomeni dini yetu, tuweni na ghaira na dini yetu. Hakuna kitu kipungufu kwetu sisi Waislamu. Hatupendi mawaidha, mnajua nyinyi. Angalieni lile kanisa la ule ankuloye Zekr, manake huyu Mackenzie amezuka tu papa, mara amejulikana, alikuwa hajulikani. Mara usikia kuna mimi maisha yangu nimeketi paka Kilifi. Mimi siku Kenyatta akia Kilifi nakumbuka mimi niko Kilifi. Namkumbuka sana alipokuwa Kilifi. Lakini sijui kuna sehemu zaitwa Shakahola, ghafula muyu umejulikana mashariki na magharibi. Mungu akitaka kutambulisha mahala huzusha janga tu ghafula. Imekuwa kila mahala ukipita Shakahola, kila mitandao ukifunguao niko Shakahola, niko Shakahola. Imekuwa hiyo Shakahola imekuwa astaghfirullah, utafikiri ndo hija yao ndogo. Niko Shakahola, kila mwa niko Shakahola, kila mwa ni Shakahola hiyo. Wanakwenda kusikiliza. Mwisho ingawa natija ni hiyo, lakini wenda. Waislamu hatutaki kusoma. Waislamu na kusoma sisi ndio na tatizo. Wajua siku hatutaki kusoma, hatutaki kukatazwa. Basi Waislamu hawana kitu wasopenda kama kuwakataza. Wewe alika muhadhara, tangaza, sema nataka kuzungumzia mambo ambayo kwamba hayafai. Ukioketi na ule mwadhini shukuru. Andika unwani, andika hutuba ya leo ni kuzungumzia mambo ambayo kwamba hayafai katika dini, hakuna atakaokuya. Lakini wewe zungumzia leo tutaka kuzungumza mambo ambayo kwamba hata ukiyafanya si makosa, we kutaya, au mambo ya mume na mke, sababu zinaofanya watu wakose nguvu za kiume, kutayawa, kutayawa msikitini. Lakini angalia wendani wetu namna gani wanavojaa kwenye makanisa. Na sisi ndio ummatu iqra, sisi ni umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya ikaambiwaje? Iqra. Lakini usishangae ikiwa vitabu vitauzwa chini, viatu vitauzwa juu ya makasha. Huu ni umma wa kusoma? Ni umma wa kuvaa viatu? Ni umma wa kuwa na hamu na miguu kuliko kuwa na hamu na nini? Wewe angalia vitabu Sehemu kunavyouzwa vitabu vinasafishwa. Wewe huwezi kuona duka la vitabu lina AC, lakini duka la viatu. Sasa viatu na vitabu muhimu, jibu nalo wewe mwenyewe. Duka la viatu kuna ma AC, duka la vitabu feni lenyewe limekaa kombo kombo namna hii. Sasa ni kipi tunachokithamini katika hivi vitu viwili? Jawabu nalo wenyewe. Jamani, tusome dini, hasa dini. Sisi hamu yetu maskuli, dini tumeitupa. Hatukusoma tulipokuwa vijana, hatutaki kusoma tukiwa watu wazima. Madarasa, misikiti kila pande, alhamdulillah yako. Lakini waambie wenye kamera wageuze, waangalie, utasikitika. Kwa nini? Kwa nini? Angalia YouTube, wanaoangalia wengi vitu ambavyo kwamba si vya Kiislamu, utakuta ni Waislamu. Niwamalizie siri hii moja, hakuna jambo lolote linalo trend katika ulimwengu ila utapata walioko mstari wa kwanza ni Waislamu. World Cup lao si Waislamu haingekuwa kwa haraka namna hii. Waarabu ndio wameikuza World Cup. Hii ndio kweli. Na jambo lolote, nyimbo utakuta Waislamu, sijui mambo tamthilia, masinema Waislamu. Yani sisi Waislamu ndio hodari kupromote, ila kupromote Uislamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.